Kundi hili la wanabodaboda liliandamana hadi kituo cha polisi cha Thika kikitaka hatua zichukuliwe baada ya mmoja wao kuuliwa kwa kupigwa risasi wakati wa vurugu hizo. Kundi hili linasema halitamzika mwenzao kabla ya hatua zichukuliwe kwa aliyemuua.
Tumeendelea na uchunguzi, tumeandika taarifa kutoka kwa mashahidi kadhaa. Tumepata vielelezo kadhaa ambayo tumetuma Nairobi.
Hatua ya serikali kuu kuanzisha miradi ya ujenzi wa soko mbalimbali katika kaunti ya Kiambu umeibua mgawanyiko na kusababisha vurugu na siasa za maendeleo baina ya wabunge wa kaunti na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Gavana huyo amekashifu vurugu hizo ambazo zilisababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kujeruhiwa, huku akidai kwamba kumekuwa na majaribio ya kumdhuru na wakati fulani kupangwa fujo ili kumsingizia.
Nilikuwa pale risasi zikipigwa. Hakuna vile mtu atasema ilikuwa self protection, anapiga risasi watu wako more than 100 meters away kutoka pale iko.
Kama ni governor mnatafuta mnikujie. Najua wamekuwa wanajaribu kunisumbua kila saa. Wamekuwa wanajaribu kuniharibia kazi mpaka kuharibu jina yetu. Wamekuwa wanaenda kila ofisi. Mimi ni wa Mungu. Najua hiyo vitu mnafanya ni mimi mnalenga. Yes. Na hiyo tutawaambia mchana. Kwa vile mlikuwa mnafikiri nitakuwa hapo hiyo kiganjo. Ndio walikuwa wamekuja wakiwa tayari. Mungu yuko na sisi tuko gangari na tuko tayari kufanya kazi na hatutaki mambo ingine.
Inadaiwa kuwa vurugu hizo zilitokea baada ya wafuasi wa mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a kuvuruga hafla iliyokuwa ikiendeshwa na diwani wa Kamenu Peter Mboro kuhusu ujenzi wa soko ya Kiganjo. Vurugu hizi zimesababisha mgawanyiko katika baadhi ya madiwani wa Kiambu, baadhi sasa wakitaka serikali kuu iendeleze miradi hiyo.
But the members of parliament need to respect Governor Kimani Wamatangi as a sole custodian of all Kiambu County land.
It is in procedure that an MP has a right to go and launch a market because it is being funded by the national government, and the president has given a go-ahead to the MPs.
Margaret Kimathi, NTV.